Hey! Eh? Yes.
Wewe mwenyewe unatetemeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Mahali hapa nimeleta sadaka ya mtoto yatima yuko mitaa hii, nimekuja kumtembelea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndugu zangu, huyu hapa, ngoja nimuulize kwa majina yake anaitwa nani na yeye atatuambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako naitwa nani?
Kwa majina naitwa Gideon Peter, ni mkazi wa Dodoma, mtaa Matiasi.
Amina.
Mimi hapa ni mtoto yatima, sina baba, naishi na mama. Ndiyo.
Anaishi na mama yake, lakini mazingira sio rafiki sana. Kwa hiyo nimekuja kumtembelea maeneo haya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu tulichoweza kukipata mahali hapa ndicho tulichokileta hapa. Tumepata madaftari hapa na viatu hivi hapa, watu wa Mungu, ambao ulitoa sadaka kwamba tuufikie, na shati ya shule, lakini suruali ya shule bado iko kwa fundi, na begi lake hili. Yuko darasa la sita, na anafanya vizuri darasani. Jina la Bwana libarikiwe sana sana sana. Kwa hiyo sadaka yako hii hapo na suruali ya shule iko kwa fundi, itakufikia muda si mrefu. Nikushukuru sana wewe mama, nikushukuru sana wewe unaifuatilia chaneli hii ya Injili ya Utakaso na Kufunguliwa. Endelea kufuatilia masomo yetu kama maandiko yanavyosema katika Isaya sura ile ya 10 mstari wa kwanza, kama sio wa kwanza wa pili, kama sio wa pili wa tatu. Maandiko yanasema ole wao wawekao amri zisizo haki na waandishi waandikao maneno ya ushupavu, ili kumpotosha mhitaji asipate haki yake, na kumnyang'anya maskini wao watu wangu haki yao, na kumfanya yatima aliyofiwa na baba zao kuwa mawindo yao. Nanyi mtafanya nini siku ya kuajiriwa na wakati wa uangamivu utakaokuja kutoka mbali sana? Je, mtamkimbilia nani mpate msaada? Baada ya maisha haya na sisi tutaondoka, tutamkimbilia nani tusipoangalia? Kwa hiyo mahali hapa tumefanya mahali ambapo tunaweza kulingana na sadaka yenyewe. Tunafanya mahali ambapo tunaweza, mahali ambapo siwezi kufanya. Kwa hiyo sadaka imemfikia, nguo ya shule iko kwa fundi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikushukuru wewe ambaye unafuatilia, endelea kushare ujumbe, sambaza neno la Mungu. Yesu yu karibu kuja. Na baada ya na kama kifo kikicheleweshwa, basi unyakuwa ukicheleweshwa, kifo kitakuja kama mvua. Hebu jiandae mpendwa wangu, utakuwa wapi? Shambani kwa mganga, kwenye uzinzi, kwenye uasherati. Sasa wakati ndio huu, changamka sana, gombania mbingu, acha kuhangaikia vitu vya dunia. Hivi vya dunia vyote tutaviacha. Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Amina.